Nikifa msinizike kama nikifa, mnizike tu hapa hapa, kwani mkibeba itasaidia nini? Nikifa, nikifa msije mkagombana. Nikifa, nikifa wewe utakaa nyumba ile, utachukua shamba lile. Nikifa watoto wake wakigombana, mnagombana nikiwa hai. Sasa nikifa ndio miaka ambayo kama una watoto usiyapeleke kwa babu yao huyo, wapeleke wakamsalimie wiki moja warudi, kwa sababu wakikaa kwa babu yao hawa watoto wataharibiwa future, maana watakuwa nasimuliwa kifo, nikifa, nikifa. Unakuta katoto kametoka kwa babu kanafika, habari za babu, mzima, anaendeleaje? Mzima, ila alisema akifa, nani akifa. Maana kwa sababu umepeleka kwa mtu ambaye mazungumzo yake yote ni kifo. Ndio maana watu wenye miaka hiyo wakiwa na viwanja wanauza, wanauza sana. Mzee, usiuze viwanja sasa, we nikifa. Waliokata tamaa, muulize jirani yako, mwenzangu uko kwenye age ipi? Ya ujuaji, majuto au ya waliokata tamaa? Kwa hiyo pointi yangu ilikuwa ni nini? Pointi yangu, nyie vijana, nyie wajuaji, nyie, kabla hamjaingia kwenye matatizo, ndio maana tunaona tuseme na nyie mapema, kabla hamjaharibika, kabla hamjaingia kwenye majuto, ubadilishe maisha yako mapema. Ujana wako weka ndani ya Kristo. Ujana wako uwe ndani ya Yesu. Maana sasa hivi unauchezea ujana wako vibaya, unatumia pesa vibaya, unafikiri unacheza na dunia, na wewe utazeeka. Unavyotuona sisi tulikuwa vijana, na sisi tulienda kwenye madisco, tulitwangana mangumi, tulifanyaje, lakini umri umeenda. Sasa hivi ukiniambia nicheze, magoti yanakataa. Si umeona kwaya iliyomalizia hapa ni vijana wabichi. Magoti utafikiri hayana mifupa, mabega kama hayana mifupa, yani step. Ni wakati wao. Upo wakati makongoro yatakataa. Mnayajua makongoro? Nimeongea Kinyakyusa hapa, makongoro. Yaani hii mifupa ya kwenye jointi itakataa. Ndio maana vijana mnaoimba kwaya, imba sana kwa nguvu zenu zote. Maana Petro anasema kuna wakati utatamani lakini mwili utakataa. Ndio maana mnaona sisi tunahubiri kama vichaa. Kwa nini? Na uendea uzee. Kuna wakati nitatamani nihubiri kama hivi, lakini center bullet zitakuwa zimekatika. Nitatamani nihubiri, meno yatakuwa yameng'oka, na baki tu vijana, vijana. Yesu amewapenda vijana. Mwisho mnasema Bukuku, maneno yake hayasikiki, usimlete tena. Kwa hiyo angalau sasa hivi meno hayajang'oka sana, wacha nihubiri. Kuna wakati nitatamani kuhubiri, kuna wakati nitatamani niseme, lakini center bullet itakuwa imekatika. Leo angalau sijazeeka sana, wacha nihubiri, muda wangu nakaribia kuisha. Sitahubiri milele. Kuna wakati nitabaki kwenye historia, kuna wakati nitabaki YouTube, nitabaki kwenye mitandao. Watu watasema huyu mhubiri alikuwa anahubiri kweli, lakini wakati huo nimekongoroka. Na mimi nasema mnamuona huyu hapa, enzi zangu nilikuwa nahubiri enzi zangu. Hao hao. Kuna wakati nitatamani nipewe miaka.
Itapotea. Kuna wakati nitatamani niende tena Ulaya, watasema hatusafirishi tuzee huko. Nitatamani makanisa wanipe mimbara, lakini watasema hatuwezi kukubeba wewe kababu, utafia madhabahuni. Kwa hiyo sasa hii ni nafasi yangu, wacha nihubiri kama mwenda wazimu, maana muda utatoweka. Sitakaa hivi wakati wote kabisa. Na wewe usifikiri utakuwa hivyo wakati wote. Leo umestahimili mwanzo wa mkutano mpaka mwisho. Kuna wakati ungekaa kwenye jiwe hapo ungeanza kusema tumiguu tunauma. Sasa kabla hujafika wakati mbaya, yatengeneze maisha. Shetani anakudanganya. Shetani anakuambia wewe bado, lakini umri unaenda. Unajua bahati mbaya, akili haikubali kuzeeka, mwili ndio unazeeka.